Lakini bahati mbaya, mtoto unayemkusudia azaliwe, umeandaa jina, ni mtoto wa aina gani? Ni mtoto wa jinsia gani? Wewe huna macho ya kuona ndani ya tumbo kilichokuwa ndani ya tumbo, utakuwa unabubusa bubusa tu unabahatisha. Kwa hiyo ni vema ukasubiri mtoto akazaliwa, baada ya ile siku 7 akanyolewa nywele na akaitwa jina. Na sheria imetutaka tunapozaa watoto tusiite majina tu ovyo kwa kuyasikia majina yale matamshi yake tukayapenda. Ukitaka kuita jina, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umpendezeshe, umchagulie mtoto wako jina zuri. Akataja kabisa katika hadithi kwamba miongoni mwa majina mazuri akataja Abdullahi, akataja Hasan, akataja Hussein na majina mengine yanayofanana na majina kama hayo.
Naam, naam. Takbir.
Allahu Akbar.